I&M Bank, tuko upande wako.
Mtazamaji wa Concept TV, tupo hapa katika ukumbi wa Mlimani City ambapo dakika chache zilizopita kumehitimishwa hapa mahafali ya 12 ya chuo cha maji, na hapa nipo na miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana, kwa kimombo best student. Karibu sana na ujitambulishe na utuambie kozi ambayo ulikuwa ukisoma.
Asante. Naitwa Glory Tilia, nimemaliza mwaka wa 4, Bachelor in Water Resource and Irrigation Engineering.
Ndio, tupo na mhandisi Glory Tilia. Glory Tilia, kuwa best student inahitaji nini?
Siwezi nikasema haihitaji kitu, lakini kwanza inahitaji Mungu. Mimi napenda kwanza kumshukuru Mungu pia na hard work, lakini cha kwanza Mungu.
Ndio. Mtazamaji anasema kuwa best student inahitaji Mungu pamoja na jitihada ama juhudi ambazo amezitaja kuwa ni hard work. Lakini kama ambavyo unaweza kuona, hii ni tunaweza tukasema ni tuzo ama nishani ya heshima ambayo amepewa hapa katika kutambua mchango wake kwa upande wa taaluma, pia ana cheti pia. Lakini hongera kwa mara nyingine. Na tumeona leo waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Maji Jumaa Aweso ameonyesha kuamini sana wanafunzi ambao mnatokea chuo cha maji.
Asante.
Unadhani nini ambayo imempelekea hadi ameonyesha kuamini na anabashasha na ana shauku ya kufanya nanyi kazi?
Kwanza hiyo fursa ni fursa nzuri sana kwa watu ambao tunamaliza, ila pia nahisi ametuamini kwa sababu ameona kazi ambayo imefanyika na uongozi wa chuo cha maji kwa muda mrefu, pia na wahitimu ambao wamefanya kazi, wamemaliza kipindi cha nyuma kutoka chuo cha maji, wanafanya kazi nzuri. Na sisi nafasi hakika ndio ni a bit new kwa sababu ni fresh from school na nategemea tupe miradi mikubwa kuiongoza. Kwa hiyo I'm sure hata mimi nikipata hiyo nafasi tutaitumia vizuri kujenga jina la chuo vizuri, kwamba tunaweza tukatoka fresh from school na tukafanya changes na tuka implement miradi mikubwa.
Glory Tilia, wewe ni mwanafunzi bora, best student, na nirudie tena kwa sababu umestahili na unastahili. Lakini darasani, na tunapozungumzia darasani na mazingira ya ufanyaji kazi huwa panatofautiana, japo huenda pakashabiana. Wewe uwezo wako wa darasani unadhani utakuwa ni fursa ama changamoto kiasi gani kutekeleza huku katika maeneo sasa, ili uweze kuifanya jamii nufaike na elimu yako?
Okay. Ndio, darasani ni changamoto, ila naamini mtu yeyote ambaye aliweza akajitahidi darasani, maana darasani kunahitaji commitment. Kwa hiyo kama uliweza kuwa committed kwenye kitu ambacho ulitaka kifanikiwe, when it comes to social life ni hivyo hivyo pia. Utajitahidi, utatengeneza network, utafanya kazi, uta set goals, hivyo hivyo ndio utafanikiwa.
Asante. Lakini pia ningependa kufahamu katika swala zima la kufanya kazi vijijini ama maeneo ambayo sio ya mjini, sisi tunasema hakuna bata, hilo kwako linakuwa ni changamoto ama fursa kiasi gani? So pia waziri ameligusia, ina maana ameliona na amesema ana taarifa kabisa za wazi na za uhakika kwamba wahitimu hasa wanaotoka elimu ya juu wanakuwa wana ukakasi kwenda kufanya kazi katika maeneo ya vijijini ama pembezoni mwa nchi.
Okay. Kwanza mimi naweza nikasema sio changamoto, ni changamoto kwenye social life tukiongelea labda masuala ya bata, lakini ni sehemu nzuri sana kwa mtu kwenda kudevelop her or his career, kwa sababu huko tunaamini tuseme kwenye miradi ya maji ndio miradi inaelekea huko mjini, miradi mingi ishatekelezwa. Kwa hiyo kwenda huko utajifunza, utakutana na changamoto mbalimbali, especially kama sisi new graduates, inamaanisha tutapata kujifunza sana, tutakutana na changamoto mbalimbali ndo zitatufanya tukue haraka katika career yetu. Kwa hiyo when it comes to work, I think there is no any challenge, labda kwenye social life.
Asante sana, na ni mwisho lakini sio kwa umuhimu, ningependa zaidi kufahamu labda kuna kwa upande wa masomo ama nini, kuna role model mbali kukua akikuhamasisha ama hizi juhudi nani alikuwa anaweka msukumo hapo?
Okay. Role model kama role model, Hapana, ila kuna mwalimu wangu nilikuwa napenda cheo chake, napenda anavyofundisha, anavyodeliver, na ni mwanamke. Kwa hiyo alikuwa anani-inspire kufika pale anapofika alipo Dr. Tulinave wa chuo cha maji.
Asante sana. Lakini mwisho kabisa, lipi neno lako hasa kwa mabinti ambao wako katika wapo huenda ni wadogo zako pale ulipokuwa chuo cha maji, lakini wengine wako ngazi za chini kabisa huko?
Nachoweza kuwashauri tu, usijichukulie kama binti, jichukulie kama mwanafunzi. When it comes to education, hamna mwanamke au mwanaume, pambana.
Mtazamaji wa Concept TV, tumekuwa tunazungumza naye ni Bi Glory Tiria ambaye ameibuka kuwa mwanafunzi bora katika mwaka wa masomo kutoka 2019 hadi 2021.
20.
20 ya. Kwa hiyo mwaka wa masomo 2019 hadi 2020, na leo ilikuwa mahafali yao. Hii ndio tuzo ambayo amepewa, nasi tunamtakia kila la heri katika kutekeleza hii shahada yake ya uhandisi katika masuala ya umwagiliaji na masuala yanayohusiana na maji. Asante Gloria.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa Concept TV, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata updates mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kitaaluma, kijamii, kisiasa, kadhalika michezo na burudani. Mimi ni David Wakarungi.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.